Ukipita huku utasikia watu wanasema "Honey", ukipita huku utasikia mtu anasema "Namtaka Honey haonekani, namtafuta sijui." Hii ni ngoma ya Zuchu actually, ni ngoma ambayo ilifanya vizuri, ilisikika sana pindi ilipotoka na nini, lakini hii ni ngoma nzuri sana kama ikiwa sehemu ambayo inaendana na ngoma yenyewe inavyotaka. Sasa kuna hizi video ambazo zilikuwa zinasambaa sana mtandaoni zinaonyesha watoto, kwa maana ya watoto wa shule wakiwa wamevalia nguo za shule na wakiwa shuleni pamoja na walimu wanacheza wimbo wa Zuchu Honey. Huu wimbo bana, unaweza ukawa mzuri kucheza lakini sio kwenye situation kama hii hapa. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda yameagiza kushushwa vyeo walimu wakuu wa shule mbili zilizopo katika wilaya ya Tunduma mkoani Songwe kufuatia video iliyosambaa mitandaoni ikiwaonyesha wanafunzi pamoja na baadhi ya walimu wakiimba na kucheza wimbo maarufu wa Zuchu uitwao Honey. Yes, Waziri Mkenda amesema kitendo hicho cha watoto kucheza na kuimba wimbo huo kinakiuka maadili ambayo yamezoeleka hapa nchini Tanzania, kwani maudhui ya muziki huo hayakuwa sahihi kwa eneo la wanafunzi hao, na kusisitiza kwamba shule ni sehemu ya malezi na walimu wana mchango mkubwa katika kulisimamia hilo. Lakini pia nimemwona mama yetu hapa Gwajima, Mama Gwajima, na yeye ametoa ya kwake ya moyoni. Anasema kwamba yeye kama mtu ambaye yuko hapo kwa ajili ya watoto, basi akikutana na vitu kama hivi atawasilisha moja kwa moja kwa waziri mwenye dhamana. Yaani kitu chochote kinachomuhusu mtoto kama kimekiukwa, atafikisha moja kwa moja kwa waziri mwenye dhamana. Kama unakumbuka vizuri, tukio hili la watoto pamoja na walimu wao kucheza wimbo wa Zuchu lilikuwa ni tukio lililotokea Oktoba 6 mwaka huu 2023, na hii ilikuwa ni baada ya kikundi kimoja kwenda kutoa msaada katika shule hizo wilayani Tunduma, ambapo shule mbili zilijumuishwa pamoja. So uamuzi uliotolewa ni huo, walimu wawili wakuu wa shule washushwe vyeo kutokana na kile ambacho walikiruhusu kufanyika pale. Lakini pia Waziri Mkenda amemwagiza mkurugenzi katika halmashauri ya Tunduma, ambapo ndio tukio lilikotokea huko, awavue madaraka wakuu hao wawili wa shule ambao waliruhusu jambo hilo kutokea. Nafikiri kuna cha kujifunza hapa kwa yeyote yule ambaye unatumiaga vitu ambavyo sehemu sio. Unatakiwa ujifunze kwamba kila kitu kina makosa. Yaani hata wewe kuongea maneno fulani kumfurahisha mtu fulani, pengine ukiongea sehemu nyingine ni makosa. So jifunze kufanya kitu gani sehemu gani kwa wakati gani. Jifunze kujua sehemu husika ya kufanya kitu fulani. Msikilize waziri hapa, utamsikiliza na Mama Gwajima, and then utaacha comment yako hapo. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.
Jukumu la sisi kuendeleza malezi yetu ni letu sote, kila mmoja wetu. Viongozi wa dini wana sehemu muhimu sana, kwa sababu kwa kweli waumini wanawaamini sana viongozi wa dini na wanajitahidi sana, na sisi tunawashukuru na tunawahimiza waendelee na waongeze juhudi sana kipindi hiki cha utandawazi, kwa sababu utandawazi huu unaleta mambo mengi mazuri na mengine si mazuri sana. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kuwa na ule msingi wa maadili yetu, tusije tukapotea kabisa, tukawa kama meli isiyo na dira, haijui inaenda wapi, basi iko baharini tu inatangatanga. Wanasema usipojua unakoenda, njia yote itakupeleka kule. Kwa hiyo tusipokuwa na dira ya kimaadili, kwa kweli taifa linaweza likaenda mahali popote na hatujui tutaishia wapi. Kwa hiyo viongozi wa dini tunawashukuru kwa kazi wanayofanya, na wanafanya kazi nzuri sana. Tunawahimiza kwamba waendelee na pengine waongeze jitihada zaidi, kwa sababu tunahitaji sana kipindi hiki pengine kuliko kipindi kingine chochote.
Naunga mkono maelezo ya Profesa Adolf Mkenda, waziri wetu wa elimu, kwamba tukio lililotokea sio zuri na kwamba ameendelea kupeleka maelekezo kwenye taasisi hizi zinazosomesha watoto, maanake ndio sehemu pia ya malezi na makuzi, lakini wako baadhi wamekuwa wanakaidi kutekeleza maelekezo hayo. Mimi kwa nafasi yangu kama waziri mwenye dhamana ya watoto Nina jukumu la kufuatilia watoto katika sekta zote wanakopita kupata huduma mbalimbali, iwapo miongozo ya malezi na makuzi na kudhibiti mmomonyoko wa maadili dhidi yao na kutokomeza ukatili usiwapate hapo walipo inazingatiwa. Kwa hiyo mimi popote pale nitakapoona hapazingatiwi, nitanyanyua sauti yangu kwenda kwa waziri wa kisekta na hatua zitachukuliwa. Wito kwa watoa huduma wote wanaohudumia watoto, kila mmoja asikilize na afuatilie masuala ya malezi na makuzi. Jukumu hili ni la kwetu sote. Umeibuka mjadala huko, mimi napenda kuchati na jamii nipate maoni yao kwenye Instagram yangu. Nimeelimisha sana leo. Oh, hizi nyimbo mnawaonea, imeenda imekuwa hivi, sio sawa. Hapana, ngoja niweke wazi kabisa. Wasanii wetu wanapozalisha nyimbo zao huzipeleka BASATA. Huko BASATA husajiliwa na hupewa maelekezo wimbo gani utatumika wapi na wapi. Hilo ni la kwanza. Hatuko hapa kuzuia nyimbo, tuko hapo kusema hivi, nyimbo gani itumike wapi. Na hakuna msanii aliyeenda huko, kwa mfano kwenye hili swala la shule ya Tunduma, akaupeleka ule wimbo. Ni mtu mzima mmoja na maadili yake, ameuchukua kwenye flashi yake, akaenda nao na begi lake, akafika kule akautoa, akawawekea watoto. Wale watoto ni wadogo, hawaelewi chochote, wanahitaji kulelewa, wajue wanaburudika na nini, wakaanza kucheza. Kwa hiyo ndio maana nakubaliana na Profesa Mkenda alivyoanza na wale wakuu wa ile shule, walipaswa kusema hapana, huu wimbo sio, waweke nyimbo nyingine. Wakaukaribisha, ukachezwa na wenyewe wakajumuika kucheza. Lakini na nyinyi mnaoenda kwenye mashule ya watoto na kwenye taasisi za watoto kutoka kwenye taasisi zingine mbalimbali za kijamii, mnapeleka mambo ambayo hayafai kwa watoto, muache hiyo tabia. Napenda kusema niko bega kwa bega na mawaziri wa kisekta ambako watoto wanapata huduma mbalimbali. Endapo misingi ya malezi na makuzi itayumbishwa, mimi nitawatolea taarifa, nitafuatilia na hatua zitachukuliwa.
Jukumu la sisi kuendeleza malezi yetu ni letu sote, kila mmoja wetu. Viongozi wa dini wana sehemu muhimu sana, kwa sababu kwa kweli waumini wanawaamini sana viongozi wa dini na wanajitahidi sana, na sisi tunawashukuru na tunawahimiza waendelee na waongeze juhudi sana kipindi hiki cha utandawazi, kwa sababu utandawazi huu unaleta mambo mengi mazuri na mengine si mazuri sana. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kuwa na ule msingi wa maadili yetu, tusije tukapotea kabisa tukawa kama meli isiyo na dira, haijui inaenda wapi, basi iko baharini tu inatangatanga. Wanasema usipojua unakoenda, njia yote itakupeleka kule. Kwa hiyo tusipokuwa na dira ya kimaadili, kwa kweli taifa linaweza likaenda mahali popote na hatujui tutaishia wapi. Kwa hiyo viongozi wa dini tunawashukuru kwa kazi wanayofanya na wanafanya kazi nzuri sana. Tunawahimiza kwamba waendelee na pengine waongeze jitihada zaidi, kwa sababu tunahitaji sana kipindi hiki pengine kuliko kipindi kingine chochote.